Kupitia ukurasa wa Instagram wa gazeti la Mwananchi wameweka hii habari wakisema nyumba ya mtoto wa Mbowe yakamatwa tayari kupigwa mnada. Sasa wameandika nyumba inayodaiwa kuwa ya mkurugenzi wa gazeti la Tanzania Daima Dudley Mbowe iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam imekamatwa kwa ajili ya kupigwa mnada ili kulipa deni la malimbikizo ya mishahara ya waliokuwa waandishi na wahariri wa gazeti hilo shilingi milioni 62.7. Nyumba hiyo ya ghorofa moja iliyoko katika kiwanja namba 9 mtaa wa Fedha, barabara ya Chipata, Mikocheni A, imekamatwa leo Jumatano Februari 28, 2024 na dalali wa mahakama kampuni ya udalali ya MM Auctioneer and Debt Collectors. Dalali huyo alifika katika nyumba hiyo saa 3:40 na kuegesha gari lake nje ya geti la nyumba hiyo. Baada ya muda mfupi, Dudley ambaye ni mtoto wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alitoka nje na kumfuata dalali huyo, na baada ya kusalimiana, dalali huyo alijitambulisha na jukumu alilokwenda kulitekeleza. Nimeongea na mwanasheria Saduni Isaac ambaye amekuwa akituelewesha masuala mbalimbali, kutueleza kuhusiana na hii kesi na nini ambacho pengine kinaweza kutokea baada ya jambo hili.
Kwa majina naitwa Saduni Isaac, ni mwanasheria lakini pia ni mbobezi wa sheria za kimataifa. Sasa nataka nikupe brief kidogo kwenye issue fulani inayo trend sana sasa hivi kwenye mitandao inayohusisha madai ya kukamatiwa mali zake mtoto wa Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Chadema, anaitwa Dudley Mbowe, ambaye inaonekana kwenye hii kesi ni mkurugenzi mtendaji wa gazeti la Tanzania Daima. Sasa kuna watu walifungua kesi reba kule chini kwenye utaratibu wa uendeshaji wa mashauri ya ajira na wakafanikisha kushinda madai yao ya masuala hususan masuala ya ajira, na nisingependa zaidi twende huko, na mahakama ikatoa amri walipwe malipo yao kama mishahara yao kwa kufukuzwa kwa kutokufuata utaratibu. Sasa wamekwenda vizuri, na lakini mwisho wa siku hapa tumekuja kuona kwamba issue moja ikitrend sana kwamba baada ya wao kushinda, nafikiri sijajua wamefanya nini, lakini tulichokiona mwishoni hapa ni kwamba imeonekana kwamba kuna amri ya mahakama sasa hivi ya utekelezaji ya kumwamuru mkurugenzi mtendaji kukamatwa kwa mali yake fulani, nyumba yake fulani ambayo ilitajwa iko maeneo ya kule fedha Dar es Salaam, kwamba iuzwe sasa ili watu waweze kulipwa fedha zao takriban zaidi ya milioni 62. Sasa twende sasa vizuri na tutaelewana kwenye hili nafikiri, kwa sababu hichi kinachofanyika ni kwa mujibu wa sheria. Iko hivi, unapofaili kesi yako kule CMA Reba, ambako ndo kesi mara nyingi za ajira zinakuanzia, ukishinda na mtu yeyote asipo challenge, yani naposema asipo challenge, asipokata rufaa kupinga huo uamuzi, kinachofuata huwa unaomba execution, utekelezaji wa amri hiyo ya kushinda. Iwapo huyo mtu mliyemshinda walipa fedha fulani na kwa hajawalipa, huwa mnaomba amri. Lakini hii mara nyingi kwenye masuala ya ajira huwa tunaomba kwenye mahakama kuu, pale ndo tunakwenda tunafaili kesi yetu ya utekelezaji ili mtu fulani aweze kulipwa. Sasa twende sawa sawa. Hii kesi inavyoonekana ni kwamba hii kesi alishtakiwa Tanzania Daima kama taasisi, kama kampuni fulani hivi ya newspaper ilishtakiwa dhidi ya hawa watu fulani ambao wametajwa kwenye madai yao, na wakashinda kesi. Wakashinda kesi kwa kuambiwa kwamba walipwe fedha hizo kiasi hicho, walipwe na huyu na hiyo kampuni. Sasa twende sawa sawa vizuri. Unapokuwa unashtakiana na kampuni inatakiwa uwe makini sana, au unapokuwa umeishtaki kampuni inatakiwa uwe makini sana. Kampuni na director na wanahisa ni vitu vitatu tofauti. Kampuni itaendelea kuwa kampuni, shareholder wanahisa wataendelea kuwa wanahisa, na mkurugenzi wa kampuni ataendelea kuwa mkurugenzi wa kampuni. Kuna kesi moja ndio nataka tutembee nayo vizuri ili tuone, je, hichi kinachoenda kufanyika kitafanyika katika misingi hii au kimepitia katika misingi hii ili kuweza kufanikiwa. Sasa kuna kesi moja inaitwa ya Wilbard Ngambela dhidi ya New Northern Claim. Bana, hii kesi imeamuliwa ni Tanzania na ilikuwa katika hatua za utekelezaji kwa sababu huyu Wilbard alishinda kesi dhidi ya hawa New Northern Clan katika madai yake ambayo alikuwepo kwenye ufukuzwaji wa kazi na nini, masuala ya ajira kidogo huku kwenye disciplinary committee ilionekana kwamba huyu mtu amefukuzwa, lakini hawakufuata misingi ya kisheria ya kumfukuza huyu mtu. Sasa kilichokuwa kinafanyika hapa, yeye aliomba utekelezaji kwenye ili shauri na lilienda mahakama kuu. Sasa ilikuwa kumbuka, huyu hawa watu ambao wanadai Dudley, huyu mtoto wa Mbowe, walishtakiana na kampuni ambayo ni Tanzania Daima, lakini sasa huyu ni mkurugenzi. Sasa twende sawa sawa. Sasa hii kesi iliweka vizuri sana. Unapokuwa umeshtakiana na kampuni kwenye masuala ya leba, kwenye masuala ya ajira, unashinda kampuni, kampuni inakuwa ni tofauti kabisa na director.
Director au shareholders, yani wanahisa, na director mkurugenzi mtendaji wa kampuni vinakuwa ni vitu tofauti kabisa. Unapokuwa umeshinda kampuni, ulikuwa unafanya kazi sehemu fulani, kampuni fulani, umeishinda na imeamuliwa kulipa. Swala la kwanza unalotakiwa kufanya kabisa, inatakiwa uombe utekelezaji kwenye hiyo kampuni. Watekeleze amri ya kukulipa zile fedha kampuni. Baada ya kushindikana, kuonekana kwamba hiyo amri haiwezi kutekelezeka, inatakiwa uombe amri nyingine ya mahakama ushike mali za kampuni. Naposema ushike mali za kampuni, namaanisha kwamba uombe amri ya mahakama ukaattach, yani hiyo maana yake hiyo kampuni unayofanya kazi si ilikuwepo by that time au whatever, kama imekufa itajulikana mbele, lakini kwanza lazima utekelezaji wako ulenge kampuni, kwa sababu ndio umeshtakiana nayo na ndio msingi wa madai yako. Kwa hiyo wewe inatakiwa uende na kampuni, usiache kampuni. Usiache kampuni kimbia kwa mtu mwingine, anza hapo kwanza. Sasa kampuni unapokwenda kule kushtakiana na kampuni, maana yake kuna due diligence, kuna hatua mbalimbali za kisheria na za jitihada kuhakikisha kwamba unafanya research, unafanya tunaziita official search, yani upembuzi yakinifu ya kutafuta mali za hiyo kampuni ili uzishike. Hizo mali za kampuni zinaweza zikawa za kuhamishika au zisizohamishika. Kwa mfano, kampuni ina vitu vingi sana. Ina mashine za kuprinti, inawezekana ikawa na manyumba pia vinamilikiwa katika kampuni, inawezekana ikawa na magari pia, na vitu mbalimbali vya kampuni. Kwa hiyo jitihada yako ya kwanza baada ya kuishinda kampuni ni kwamba lazima ufanye due diligence, jitihada za kwanza kabisa za mwanzo kuhakikisha kwamba unatafuta mali za hii kampuni ili uzishike kama sehemu ya kuziuza ili upewe madai yako. Kwa hiyo ili uende kwenye utekelezaji wa amri ya mahakama unapoishinda kampuni, la kwanza kabisa ni lazima uombe amri ya kukamata mali za kampuni. Haijalishi zipo au hazipo. Usitengeneze dhana ya kusema kwamba hii kampuni haina mali tena. Acha hiyo, itajulikana kwenye ushahidi. Tafuta, fanya due diligence. Kwa mfano unaweza ukaomba mahakama ufanye due diligence kwenye benki. Uone je, hii kampuni kwa mfano kama hii Tanzania Daima ina fedha kwenye benki? Hakuna. Ukaenda TRA labda mfano, umekwenda TRA umeangalia hii Tanzania Daima gazeti hili lina mali kwa mfano zinazohamishika, kwa mfano magari inaweza ikawa nayo na vitu vingine ambavyo kwa mujibu wa sheria vinasajiliwa kule TRA. Ukitoka hapo hivi unakwenda ardhi, unafanya official search, unafanya upembuzi yakinifu kwa kuangalia je, hii Tanzania Daima ina mali zisizohamishika. Kwa mfano kama nyumba, inawezekana ikawa ina nyumba ikawa na vitu mbalimbali. Fanya due diligence uone hii kampuni ina mali zisizohamishika, kwa mfano kama mashine unaweza kukuta wanazo ambazo inaweza kuuzwa hata mashine moja tu peke yake na mkalipa fedha zenu. Kwa hiyo fanya due diligence ili kwanza huku mwanzo kuhakikisha kwamba unatafuta mali za kampuni kabla ya director. Unapomaliza kutafanya tafiti za kutosha kwenye mali za kampuni, ukagundua kwamba hii kampuni haina kitu chochote kabisa, usiache faili lako pale pale mahakamani. Nenda mahakamani pale pale. Mali ya kampuni hakuna. Sasa baada ya kuonekana kwamba mali za kampuni hakuna, kinachofanyika, unaomba kulift corporate veil. Hili jambo nishalielezea vizuri sana kwenye kama ni wafuatiliaji kwenye kesi ya Babu Tale ile ya Tip Top Connection. Nilieleza vizuri kabisa. Unapoomba kulift corporate veil, kwanza kwenye kesi za leba, kilichofafanuliwa kwenye kesi ya Wilbard Ngambiera dhidi ya Northern Crane ni kitu kimoja kwamba wewe unaposema kwamba unataka kumkamata director wa kampuni, mkurugenzi wa kampuni, ni lazima kile kitendo unachotaka wewe, utekelezaji wa kitu chako, kwanza yule director awe ameshiriki sawasawa kwenye kuficha mali za kampuni, wewe usizikamate. Na hilo ni lazima lionekane wakati unapeleka maombi yako mahakamani kwamba mimi nimefanya due diligence za kutafuta mali za kampuni zimekosa. Nataka kamatwe director, labda tulikuwa tuna mali fulani 1 2 3, huyu director amezificha katika mtindo fulani. Sasa naomba yeye akamatwe. Na hiyo ndio sababu unayotakiwa kwenda nayo. Ukipeleka maombi yako bila kuonyesha kwamba kuna hatua umezifanya kukamata mali ya kampuni zimekosa, ukapeleka maombi ya kumkamata director wa kampuni kwa ili awalipe madai yenu pasipo kuonyesha kwamba kuna jitihada mmezifanya, lakini mmegundua kwamba kuna mali fulani ambazo director yeye amezibadilisha katika mtindo fulani au amezificha ili nyie mshindwe kutekeleza au kupata matunda kwenye hukumu yenu, hayo maombi yako ya utekelezaji yatakuwa, tunasema kwenye sheria kwamba yatakuwa null and void, yani yatakuwa hayana msingi wote wa kisheria na yatatupiliwa mbali. Lakini pia hii kesi imesisitiza vizuri zaidi, unapofanya director wa kampuni ni tofauti kabisa na kampuni. Kwa hiyo kampuni unapokuwa umeshtakiwa na kampuni na ukashinda, Tafuta mali za kampuni kabla ya director. Na hii kesi huyu mtu alipigwa chini katika misingi hiyo, kwamba wewe lazima ujiridhishe vizuri sana, ufanye hatua za kutosha kabisa kwenye kampuni, udhibitishe kwamba umetafuta mali zimekosa, na udhibitishe kwamba kama zipo hizo mali, kwa sababu kama kampuni ulikuwa unafanya kazi, maana yake kampuni ilikuwa ina vitu. Je, hivyo vitu vilikwenda wapi? Ni lazima ustate vizuri sana kwenye, tunasema unavyokuwa unafanya maombi yako, uweke vizuri sana ili jaji akuelewe kwamba kweli kuna hatua fulani zimefanyika za utekelezaji, lakini director wa kampuni ameficha. Usipoonyesha hivyo vitu, hata hiyo amri inapotoka unaweza ukaichallenge kwenye mahakama inayofuata kwa juu yake, au hapo hapo kwa utaratibu wa sheria jinsi ulivyoainishwa, na ikatengua utekelezaji huo. Kwa hiyo kitendo cha kushtakiana labda na Tanzania Daima gazeti na mahakama ikatoa amri ya hawa watu kupata hizi fedha zao bila kufanya due diligence, bila kuonyesha kwa namna gani labda hii kampuni ilikuwa ina mali na zimefichwa, kwa sababu kampuni kama ilikuwepo lazima kuna vitu vilikuwepo na kuna vitu vinaendelea kufanyika, kuna mali zake zipo. Umeshindwa nini kuzikamata hizi mali? Ukikimbilia huko saa nyingine inaweza ikawa iko hivyo. Kwa hiyo ndio maana Watanzania walio wengi sana wanaweza kufikiri labda huyu mtu amekaa amerelax kwamba anaona hizi hatua zinaendelea, lakini kukawa kuna mchakato mwingine kwenye mahakama ambao unaendelea, ambapo nisingependa kwenda zaidi huko kwa sababu yeye mtu mwenyewe ndiye anaelewa. Lakini huo ndio utaratibu unapokuwa unafanya utekelezaji kwenye kampuni. Usikimbie ovyo ovyo tu kwenye kampuni kwenda kukamata kampuni, kukamata director, hapana. Kuna vitu kama saba hivi chini yake ambavyo vinatakiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria ili tuende kwenye utekelezaji. Kwa majina naitwa Saduni Isaac, ni mwanasheria lakini pia ni mbobezi wa sheria za kimataifa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.